Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Oye! Lakini pamoja na kuwa nasema vijana oye, kuna jambo moja nataka niwafungue kidogo. Sisi ni kutoka Muungano wa Jamii Tanzania, yani MJATA. MJATA ina matawi mengi ndani yake. Kuna mama amesema yeye ni MUATA. Maana yake nini? Maana yake ni muungano wa wanawake Tanzania, lakini ndani ya nini? Ya MJATA. Na hilo neno watata na lenyewe limetoka kwenye MJATA. Sasa nyinyi ni watu muhimu sana, na sina cha kuzungumza juu yenu, kwa sababu vijana kama nyinyi mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo mengi kwa ajili ya kuja kusikiliza nini kitakachoongelewa. Katika vijana tuna vijana wa nyanja nyingi. Umu umu kuna vijana wenye tabia tofauti. Umu umu kuna vijana wasikivu na kuna vijana wengine watata. Wengine wametoka majumbani kwao, wazazi wao wameshindana nao, lakini hao ni vijana wazuri tu. Nikikutana nao mimi lazima wakae. Na kingine ninachotaka kusema, kuna vijana wako pale Seketule wanaitwa wanavuta, wale wavutaji wa madawa ya kulevya, si ndio? Kuna jina moja wanaitwa waraibu. Waraibu ni wale vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Kuna misemo yao mingi sana, utasikia ngada, utasikia plama, utasikia lugha nyingi sana. Kwa hiyo vijana wale, nina vijana kama 400 hivi na 50. Lakini pia vijana wale wengi nimewatengeneza, wamekuwa vijana wazuri, wanatumia dawa moja inaitwa methadone.
Makofi jamani.
Vijana wale kutumia ile dawa ya methadone ni dawa ambayo iko mahususi kwa kukuponya unayetumia bangi, unayetumia madawa ya kulevya aina yoyote, na serikali imetoa bure. Sasa basi, wauzaji wa madawa ya kulevya na bangi na kila kitu ambacho sio kizuri wanakutengeneza wewe uione methadone ni sumu, kwamba serikali imewaletea hiyo dawa kusudi waue haraka. Serikali haiwezi kaua watu wake, hakuna serikali ya hivyo. Maana yake nini? Maana yake wale wauzaji wa madawa ya kulevya wanaona wateja wamefanyaje? Wamepungua. Vijana kama nyie ni nguvu kazi. Vijana kama nyie mnahitaji kusaidia wazazi wenu. Leo hii wangapi wameshapita pale Seketule? Mpo eh? Aha. Kuna watu wa mati hapa? Kuna mwanamati. Mwanamati ni nini maana yake? Mwanamati ni wale vijana wanaokunywa ile methadone. Kwa hiyo wale wanaitwa wanamati. Ni vijana wenye nguvu, vijana wenye akili nzuri, wako pale wengine paka walimu, wako aina nyingi. Ukiwepo pale unaweza ukatoa machozi kuona vijana walivyoharibika. Sasa basi, kuna mradi mmoja unaitwa Kadhima ambao tunao kwenye MJATA. Kadhima maana yake ni nini? Kadhima maana yake ni kampeni dhidi ya maovu. Ukishavuta bangi, ukishavuta madawa umekuwa mwovu. Lakini sasa kuna mambo mawili ambayo inatakiwa tuyaelewe. Kwanza, hatuhitaji mtu afe kwenye muungano wa jamii.
Hatuhitaji mtu aende jela, si ndio? Sasa kama hatuhitaji mtu afe na hatuhitaji mtu aende jela, kinachotakiwa yule mtu tukimuona anavuta bangi ni mzuri sana kwetu. Tukimvuta na tukimuona anavuta madawa ya kulevya ni mzuri kwetu. Tumtengeneze kusudi afanyeje? Ayaache. Tutampa hasara na faida. Na kuna watu wanawaita madada poa. Wale wadada ukienda Deluxe pale Villa unakutana nao. Wale sio wa kuwachukia, wale ni wa kuwakalisha na kuwaelekeza nini cha kufanya, na wenyewe watakuja kuwa wadada wazuri sana. Kuna wengine siwezi kuwataja mpaka sasa hivi ni wakuu wa wilaya kutoka chini. Kuna wengine ni madiwani, kuna wengine ni wabunge. Na narudia kusema nyie ni watu muhimu sana, na msikatishwe tamaa na mtu yoyote. Kikubwa ni kusikiliza tu jinsi mnavyoweza kushauriwa kwenye ile hali ulio nayo. Wengi wakiona vijana wamenyoa viduku, wamesuka hivi, wanawadharau na kuwaita wahuni. Hapana, kuna sehemu zake za hivi. Watu kama hawa lazima wawepo, si ndio? Sasa kitu walichokifanya hapa ni kitu cha muhimu sana. Basi tungemchukua huyu mzee na tai yake na yeye aende akacheze hapo na suti yake, angeweza? Kwa nini tukawachukua hawa? Hawa ni watu muhimu sana. Vijana wote ni watu muhimu sana, ila inatakiwa kuwatengeneza na kuwapa maadili kusudi wakubalike kwenye jamii. Kipindi cha nyuma mtu rasta alikuwa anaonekana ni mvuta bangi. Rasta alikuwa anaonekana ni mvuta bangi, lakini mwisho wa siku marasta ndo wanatoa misaada mjini, wanatembea peku bila viatu. Wangapi wameshawaona? Si ndio? Kwa nini wale tunaowaita wavuta bangi wanaweza kugawa ndizi na kuwauliza watu matatizo yao mjini? Sisi tuliyevaa suti na tai hatujawahi kuweza kuwauliza wale watu wa mjini ambao wamechoka, wamekata tamaa, hatujawahi kuwauliza. Tunakuwa tumefeli. Lakini mimi nawakubali watu wa aina hiyo kwa sababu hao ndio wanaikubali jamii. Mimi ukinikuta nimekaa Seketule pale, wengi mpaka leo hawajawahi kupata majibu. Unaweza ukanikuta nimepiga suti niko nao. Sasa wale walivyo wana tabia tofauti. Kuna wezi, kuna vibaka, kuna aina nyingi pale. Lakini mimi nikiacha simu hivi, hata nikienda mjini watanitafuta paka wataniletea, kwa sababu umewakubali na kuwatengeneza. Kuna wengine wameacha kabisa bangi na wanaendelea wameacha na madawa, wanaendelea kunywa ile methadone. Ninachotaka kuwaomba tu tushirikiane. Ukiona vijana wanavuta bangi usiwaripoti polisi. Usiwaripoti. Ukiwaripoti polisi ina maana tayari umemtengenezea matatizo mengine yani vurugu nyingi. Sawa? Na niwakumbushe jambo moja. Mjata au Muungano wa Jamii Tanzania sio polisi, sio wapelelezi na wala sio wanasiasa, si ndio? Sisi tuko tunaangalia jamii, tuko kwenye jamii. Kama mtu kaonewa, mwanamjata yote akisikia ataingia pale kwa nguvu zote kwa ajili ya kuangalia huyu mtu kaonewa namna gani.
Na ukiona kijana kakamatwa, wanampiga, nyinyi mkiwa kama wanajamii, usishuhudie kumpiga. Ingilia kati uone sababu ni nini. Nilishawahi kuona kijana anauawa kwa mchezo tu, anakimbia tu, wenzake wakasema mwizi huyo. Watu wakaanza kukimbiza, kamata, piga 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 piga, kazidiwa. Mwingine akapita, huyu si mtoto wa fulani. Alipopelekwa hospitalini huku na huku, kafa. Kuja kufuatilia, kumbe walikuwa wanataniana. Mwisho wa siku wakatafutwa, serikali kawatafuta wale walioanza kuleta hiyo shida, wakapatikana. Kuulizwa hawana cha kusema. Wamepatikana na kosa la nini? Mauaji. Kama sio miaka 30 ni maisha au kunyongwa. Kwa hiyo tusifike huko. Vijana tuna nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya jambo zuri sana. Ni nani mwenye historia ya wale marasta wa Morogoro waliokuwa wamedharauliwa? Ni nani mwenye historia hiyo? Marasta wale wa Morogoro walidharauliwa, wakaonekana ni wavuta bange, waliungana, na kuna wengine walikuwa Mabatini hapa Mwanza, waliungana wakapewa trekta, wakapewa na shamba. Sasa hivi huwezi kuwashika, ni matajiri ndio wanayolisha Dar es Salaam na Morogoro. Walijikubali, wakajiorganize, wakawa pamoja. Kwa hiyo dhana ya wale waliokuwa wanasema wavuta bangi sio nini na nini na nini, wao sasa wamebaki kuishi vile vile na maneno yao ya kusema ni wavuta bangi. Wenzao saizi wana manyumba, wengine familia zao zinaishi vizuri, wana magari, wengine wameendelea na imani yao, umeona, na maisha yao ni mazuri. Lakini waliokuwa wanawadharau bado wamebaki pale pale. Kwa hiyo tujaribu kuangalia sana kwenye makundi ya vijana, tusiwadharau, ila tujaribu kuwatengeneza. Mweke karibu,